نعم، بسم الله. وجدته؟ طيب تفضل اقرأ.
وعن علي رضي الله عنه في صفة وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: ومسح برأسه واحدة.
لا، حديث mbele. وعن علي في صفة الوضوء ثم تمضمض. Nenda tena mbele.
وعن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم تمضمض صلى الله عليه وسلم واستأثر ثلاثة، يمضمض وينثر من الكف الذي يأخذ منه الماء. أخرجه أبو داود والنسائي.
والنسائي. طيب، وعن علي رضي الله عنه في صفة الوضوء na hadithi بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ثم ذكر المصنف رحمه الله، ametaja hadithi ya Ali radhiallahu anhu ambayo hadithi inaelezea sifa ya wudhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala thumma tamadmada sallallahu alaihi wasallam, kisha tamadmad. Tamadmud tumesema ni kule kutia maji mdomoni. Wastanthara, istanthara maana istanthar asili yake ni kule kukamua yale maji, lakini ikitajwa istanthar biduni istinshaqi, bila istinshaq, inakusudiwa kule kutia maji puani na kuyatoa. Tamam. Tayib, tamadmada wastanthara, istanthar bimaana kutia maji puani. Thalatha, mara tatu. Yumadmidu wa yunthiru min alkaffi alladhi ya'khudhu minhu alma. Naam, anatia maji mdomoni na kuyatia puani, na kwa ule mkono ambao ndio aliyochukua yale maji. Naam. طيب، قال واستنثر أي واستنشق كما تقدم. استنثر بمعنى ni kule kutia maji puani kama ilivyotangulia masala ya istinthar wal istinshaq. Asema الشيخ رحمه الله تعالى هذه قطعة من حديث طويل. Hii ni kipande cha hadithi ndefu. Iktafa almusannif bidhikriha, yani musannif amekitaja hiki huna liannaha mawdhi' alhujja fi hadha almaqam, ni sehemu ya dalili fi hadha almaqam. Wa huwa yufidu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na hii ni faida ya kwamba yafaidisha yaelezea kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kana yatamadmadu wa yastanshiqu min gharfatin wahida, kwamba Mtume alikuwa anatia maji mdomoni na puani kwa kile kule kuchota kwa mara moja, yani mara wahida. Na yani yale anaochota kwa mkono anatia mdomoni na pua. Wa huwa yuhtamalu annahu kana ya'khudhu kaffa al-ma fayatamadmad minhu wa yastanshiq. Na kadhalika kuna ihtimal au kuna ihtimal, kuna uwezekano ya kwamba alikuwa akichukua maji na yani kule kuchota na kitengele chake cha mkono mara moja, anasukutua na kutia maji puani, kisha ya'khudhu kaffan akhar, achukua mara ya pili hivyo hivyo, yatamadmad minhu wa yastanshiqu, amefanya hivyo mara tatu. Tamam, amechukua maji kati ya mdomoni puani mara ya kwanza, maji mdomoni puani mara ya pili, wa hakadha thalatha marat. Hiyo ni ihtimali ya kwanza. Wa yuhtamalu annahu tamadmada thalathan wastanshaqa thalathan min kaffin wahid. Asema na kuna ihtimali ya kwamba amesukutua na kutia maji puani mara tatu kwa ile mara moja alivyochota. Wa hadha la shakka annahu sa'ab, yani la shakka annahu sa'ab, kwa sababu unatakiwa uwe yani umefanya iktisadi, umefanya economy zaidi ya ile maji, kwamba uchote mara moja, utie mdomoni puani usukutue, kisha utie mdomoni puani usukutue, utie mdomoni puani usukutue, mara tatu uteme thalath marat. Na hizo zote ihtimali mbili hizi zina uwezekano.
Ima amechota mara moja ai mara tatu kwa kila mara atia mdomoni puani, au ile mara moja amechukua na ametia maji mdomoni puani mara ngapi? Mara tatu kwa kuchota mara moja. Tayeb. Naam, tafadhali.
وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء: ثم أدخل صلى الله عليه وسلم يده فمضمض واستنشق من كف واحدة، يفعل ذلك ثلاث. متفق عليه.
طيب، قال وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء. حديث عبد الله ذكر المصنف رحمه الله حديث عبد الله بن زيد katika sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema thumma adkhala sallallahu alaihi wasallam yadahu, kisha akaingiza Mtume mkono wake, famadmada, naam, wastanshaq, yani amechota, akasukutua na akatia maji puani, min kaffin wahida, yani kwa kuchota moja, kaffin wahida, yaf'alu dhalika thalatha. Hii hadith kama hadithi Ali, imma min kaffin wahid, amefanya hivyo mara tatu, au amechota mara moja akatia mdomoni na puani mara ngapi? Mara tatu. Naam. Wa hadhi aidha ni qit'a ya hadithin tawil katika sifatu wudhui Rasulillah, iktasara alaiha almusannif, yani iktasara kwa kutaja mahali shahid kama ilivyo ada yake, liifadatiha, kwa kwamba kipengele hiki, barakallahu fikum, jazakallah. Tayeb, inafaidisha ma yaksudu ilayhi, yale ambayo ndiyo yaliyokusudiwa, min anna al-kaffa alwahid, kwamba kule kuchota kwa mkono mara moja, kitengele kimoja mara moja, kana yakfihi almadmadha walistinshaq lithalath almarrat, ilikuwa inamtosheleza kusukutua na kutia puani mara tatu. Anafanya hivyo mara tatu kwa kuchota mara moja, au likulli wahidatin min athalatha, au kwamba anachukua hii mara ya kwanza anatia mdomoni puani, mara ya pili atia mdomo puani, au mara wahakadha thalatha marat. Ma yufiduhu alhadithi, ay miongoni mwa fawaid alhadith, annahu yajuzu aljam'u baina almadmadha, kwamba yaruhusiwa kujumuisha kukusanya pamoja baina ya madmadha wal istinshaq min gharfatin wahida, baina ya kusukutua na kutia maji puani, kuchota mara moja. Wa anna dhalika mashru'un wa ghayr makruh, kwamba jambo hilo lipo limekubalika katika sheria na si kwamba ni makruh, walaysa bimakruh. Naam, tafadhali.
وعن أنس رضي الله عنه قال: رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا وفي قدمه مثل الظفر لم يصبه الماء، فقال: ارجع فأحسن وضوءك. أخرجه أبو داود والنسائي.
طيب، قال وعن أنس رضي الله عنه قال، حديث أنس ابن مالك رضي الله عنه أسيما، رأى النبي صلى الله عليه وسلم رجلا، yani mtume alimuona mtu na yule mtu akiwa ametawadha, wa fi qadamihi, na katika mguu wake, mithlu adh-dhafar, mithlu adh-dhafar au adh-dhufri, lam yusibhu al-maa, haikupatwa na nini? Na maji. Yani kama mfano ile sehemu ni kadri ya ukucha, dhafar ni kucha, tayib, na ya hayawani tadhalfi min ash-sha' wal baqar, dhafr ni mwanadamu na hayawani tadhalfi. Tayib, idhan aliacha athari miqdari ya ukucha. Na katika riwaya nyingine ilikuja riwaya kwamba ni kadri ya dirham, ni kadri ya dirham, kama ilivyokuja hadithi wailul lilaqabi min an-nar, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sahabi kwamba atangaze sehemu ya adhabu kali wale ambao lilaqabi min an-nar, yani wale ambao wanaacha nafasi mapako kwenye visigino vao. Yani maksudio ni yule anayetawadha kisha akaacha mahali kuna paku, naam, lam yusibhu alma, hakilijakumbwa na nini? Na maji. Tayib, idhan faqala, Mtume alipomwambia au alivyoona ile alama na ile athar, akamwambia irji fa ahsin wudu'aka, rudi na ukarekebishe udhu wako, rekebishe udhu wako. Tayib, na masala haya baadhi ahli ilmi wanasema ya kwamba minhum man qala ya kwamba lau imetokea kitu kama hiki na pale ule wakati ni muda wa karibu, kama mathalan kama huyu kwenye mguu aenda anaosha, lakini lau umepita muda basi anatawadha, kwa sababu ametakuwa amekosa nini? Amekosa kitu gani katika udhu? Almuwalat. Almuwalat katika shuruti alwudhui au furudhi alwudhui almuwalat. Naam, baada tartib kisha muwalat. Tartib ni kule kutawadha udhwan baada udhwin akhar, yani uso kisha mikono, hiyo ni tartib. Muwalat ni kwamba usioshe uso ukaacha uso ukakauka mathalan, ndio ukaosha mikono, utakuwa hujafanya muwalat. Naam, tayib. قال المصنف رحمه الله أخرج أبو داود من طريق خالد بن معدان، مبكية أبو داود في سننه هو طريق وجيه يا خالد بن معدان عن بعض أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، kutoka kwa baadhi ya masahaba wa Mtume, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam raa rajulan, kwamba Mtume alimuona mtu yusalli wa fi dhahri qadamihi lam'a, na katika kisigino chake au mguu wake, fi dhahri qadamihi, yani la shakka ni nyuma. Tayib, fi dhahri qadamihi nyuma, yani kwenye kisigino, lam'a, lam'a ni kama kuna paku, qadri dirham, ile paku ni qadri ya dirham, yani ile size yake, qadri dirham. Lam yusibaha alma, ile sehemu ikawa haijapatwa na maji. Faamarahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yu'ida alwudu'a was-salah, Mtume akamwamrisha afanye nini? Arudishe wudu na sala, yu'ida alwudu'a was-salah. طيب، قال سئل الإمام أحمد رحمه الله juu ya sanadi ya hadithi hii, faqala jayyid, yani sanaduhu jayyid, sanadi yake ni nzuri yani. Wa maana irji' fa ahsin wudu'aka, maana ya kwamba rudi ukarekebishe udhu wako, ay dhahab fa atmim alwudu', nenda ukakamilishe udhu, waghsil ma naqasa min a'dha'ihi, na uoshe pale palipopungua katika viungo. Tayib, je, mtu kama huyu mathalan ni mguu, lau mguu atarudia vipi? Yani ataosha mguu au atatia pale ambapo hapana maji? Na lau umeacha athar kwenye mguu ukakumbushwa, je, utaotia tu maji pale ama utaosha mguu mzima?
Tegemea
Na
Ikiwa wakati umpita
ewa,
utarejelea udhu wote.
ikiwa wakati umpita mrefu utarejelea udhu mzima min awwal. Tayib, mimi nakusudia pale pale.
Mguu utaosha pale pale kabisa.
Ahsan, pale pale po na athari. La, al-afdal ni mguu mzima. Al-afdal atawadhe miguu mzima, nikiwa ni wakulia atawasha wakulia kisha wa kushoto. Tayib, hadha huwa al-afdal. Yani japokuwa kuna baadhi alisema yughsilu al-makan, pale ambapo pana naqsi, maadama kulikobakia kote kuko sahiha na muda haujaenda. Lakini lau alwaqt, muda umetawala, atafanya nini? Aiwa, yatawadda kama dhakara al-akh, atawadda, atawadhe min awwal, kwa sababu itakuwa imekosekana ile muwalat. Tayib, qala wa i'adatu alwudu'i, anasema faatmim alwudu'a waghsil ma naqasa min a'dha'ihi. Wa i'adatu alwudu'i fi riwaya Khalid ibn Ma'dan yuhtamal, sema na kule kuambiwa arudi akatawadhe kuna ihtimal ay yu'ida ar-rajulu alwudu'a min awwalihi, kwamba aanze kutawadha upya ila akhirihi. Naam, tashdidan alayhi fi al-inkar, na hii kuonesha tashdid kwa kule kumkataza. Wa yuhtamal an yaf'ala ma tarakahu faqat, wallahu a'lam, na kuna ihtimal afanye kile alichokiacha.
Tayib, lakini lau kana aludhu mathalan, lau kile kiungo ni uso au ni mikono,
كان الوضوء كامل، وضوء كامل.
naam, alwudhu kamil. Mwingine, naam, amesahau, ameacha faragha katika mkono,
Ifanye.
alwudhu kamil? La, yani
Kwa sababu
ataanzia pale alipo, ikiwa ni muda ni hapo hapo, ataanzia pale alipokuwa naqs. Sawa, si kwamba yani lao ni mikono, kwa hivyo ataosha mkono, kisha baada ya mkono ni ras, kisha miguu.
نعم.
Ahsant, ili isikosekane ile muwalat. Tamam. Lakini lau tala alzaman min awwal, sawa, lakini la yaktafi bighasli aludhu faqat. La, haitotosha kwamba aoshe mkono aende zake, la.
لازم
Tumesema mguu kwa sababu mguu ndio akhiru udhun, wala hakuna kiungo baada ya hapo. Lakini alwajhu, aiyo, akiosha uso itakuwa ameacha muwalat au kupatikana almuwalat.
pia.
Naam, wallahu a'lam. Imeeleweka?
نعم.
Tayib. Ma yufiduhu alhadithi annahu yajib an yu'imma alma al'udhwa kullah. Shona inakuwa ni wajib aoshe kile kiungo kizima, si pale ambapo pana naqsi. Naam. Thani anna aljahila hukmuhu fi tarki kal'amid, kwamba yule ambaye aliyefanya kwa kutojua hukumu yake ni kama yule aliyekusudia. Hukmuhu kal'amid, muttafaqun alayhi. Naam, tafadhali.
وعنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ بالمد ويغتسل بالصاع إلى 5 أمداد. متفق عليه.
Wa anhu ay wa an Anas, wa anhu ay wa an Anas, wa anhu yani dhamiri inarudi kwa yule rawi alladhi qabla hadha, wa huwa Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu wa arda. Tayib, sema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wassalam, yatawadda bilmuddi, yatawadda bilmudd, anatawala kwa miqdar ya mud. Na tumeelezea masala ya mud, tukasema mud lita ngapi?
mbili.
Ahsant, 2 liters. Tayib, wa yaktasilu bis-sa'i, na anaoga kutumia nini? Saa. Na sa'i ni arba'ati amdad. Saa mpishi moja ni mudi ngapi?
Nne.
Midi 4. Na ikiwa tumesema mudi ni 2 liters, kwa hivyo 2 times 4, sio ngapi hiyo?
Mbili.
8 liters. Yaktasilu bis-sa'i ila khamsati amdadin, ila khamsat amdad, yani aweza kwenda mpaka ikafika mpaka midi mitano. Naam, ikiwa mitano itakuwa ngapi? Khamsat amdad itakuwa lita ngapi? 10. Asante. Muttafaqun alayh. Sabaqa qala al-musannif rahimahullah, imetangulia annahu sallallahu alayhi wasallam lam yatawadda bima duna al-mud. Imetangulia kwamba mtume hakutawala maji ambayo yako chini ya mud. Tayib, wayufidu hadha alhadith, kwa hivyo hadithi inaonyesha ya kwamba inatufaidisha anna aqalla ma yujzi'u fil ghusli huwa as-sa', ya kwamba uchache wa maji ambao unaotosha ni saa, na sa'i wa huwa 8 artal, ni lita ngapi? Lita 8. والرطل 130 درهما أو 128 درهم و4 أصباع درهم. طيب، إيه مسألة درهم وغيره. وقد روى أحمد، na alipokea Ahmad wa Ibn Majah na Muslim wa Tirmidhi na amesahihisha an Sufaina qala, sema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume yatawaddau biina'in, alikuwa anatawadha kwa chombo, akitumia chombo yakunu ritlaini, ambacho kile chombo ni kama lita 2. Wayaktasilu bisaa, na anaoga akitumia nini? Akitumia saa. Rawahu Ahmad wa Abu Daud, ilipokewa na Imam Ahmad na Abu Daud Wa an Musa al-Juhani, na katika riwaya ya Musa al-Juhani asema qala ata Mujahid biqadahin hazartuhu, asema Mujahid ameleta chombo. Mujahid ni katika tabi'in, amekuja na chombo hazartuhu, yani nimekiangalia nikakichunguza yale maji yaliyokuwa ndani ya kile chombo, 8 artal, lita ngapi? Lita 8. Faqala hadathathni Aisha, akasema Mujahid amenielezea Aisha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kana yaktasilu bimithli hadha, alikuwa akioga kutumia maji kiwango maji haya. Rawahu An-Nasa'i fi Sunan. Wa an Jabir qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yujzi'u min al-ghusl as-sa' wa min al-wudu'i al-mud. Yatosha kwenye kuoga saa, mtu akatumia saa, na katika kutawadha hutumia mudi. Rawahu Ahmad wal Athram wa akhrajahu aidha Abu Daud na Ibn Khuzaimah na Ibn Majah wa sahahu Ibn al-Qattan rahimahumullah jami'a. Tayib, miongoni mwa fawaid alhadithi anna aqalla ma yujzi'u fi alwudu'i kam almud, kwamba kiwango ambacho aqal kwa uchache ambacho kinaweza kutosheleza katika kutawadha ni mudi. Wa anna aqalla ma yujzi'u fi alghusli as-sa', na kwamba aqalli ma yujzi'u katika kuoga as-sa'i. Wa annahu tajuzu ziyada, yaruhusiwa yale maji yakazidi hata zaidi saa ila 5 amdad fi alghusl wala yu'tabaru dhalika israfa, haizingatiwi kwamba nini ni israf. Tayib, naam.
وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة. أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي والترمذي، وزاد: اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
Tayib, la urid an ukhrijaka min ad-dars, ha, sikutaka kutoka kwenye darsa. Tayib, قال وعن عمر رضي الله عنه، حديث عمر رضي الله عنه بن الخطاب قال، أسيما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، مسمى متوم عليه الصلاة والسلام، ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية ويدخل من أيها شاء. نعم، أخرجه مسلم والترمذي وزاد اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حديث يا عمر وهو آخر حديث katika mlango wa wudhu. Naam, kama ذكر ذلك المصنف أو أورد ابن حجر، أسمى حديث يا عمر بن الخطاب. Na Umar ibn al-Khattab ni amiri al-mu'minin, ambaye ni awalu man luqiba bi amiri al-mu'minin, kwanza kuitwa jina la amiri al-mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na ndiye khalifa wa pili. Alifariki mwanzo wa Muharram radhiyallahu ta'ala anhu 24, la yani mwisho, afwan, mwisho wa Muharram. Naam, la yani mwanzo wa Muharram, ghurra, yani bidaya na mwaka wa 24 24 Hijria, an 63 sana, akiwa na umri wa 63.
Naam, umru nabii sallallahu alayhi wasallam, umri aliyokufia Mtume alayhi salatu wassalam, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Au Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, naam, ambaye masahaba wakijivunia ya kwamba kunna adilla, tulikuwa ni watu ambao duni, lakini tumekuwa aizza baada islami Umar, baada ya kusilimu kwa Umar radhiallahu ta'ala anhu. Pamoja na hayo, lakini Umar mwenyewe radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akisema ya kwamba sisi ni qaumun a'azzana Allah bilislam wa mahma ibtaghaina al'izzata lighairi Allah adallana Allah. Sisi ni umma ambao Allah ametutukuza kwa Uislamu. Tutakapotafuta izza kwa asiyekuwa Allah, Allah atatudhalilisha. Mahma ibtaghaina al-izzata lighairi Allah adallana Allah. Naam. Qala, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum min ahadin yatawadda, hakuna mmoja wenu atakayetawadha. Naam, fayusbighu alwudhu'a, akatawadha kwa ukamilifu. Ndio maana isbagh alwudhu, yani kiungo cha kuoshwa akakiosha na akafikisha yale maeneo ambayo yatakiwa uwe umefikisha katika kuosha na zile idad, yani wudhu'an kamilan, ndio maana isbagh alwudhu. Thumma yaqulu, kisha aseme baada ya kukamilisha wudhu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwabul janna, isipokuwa atafunguliwa milango ya peponi athamania, ambayo ni mingapi? Ni minane. Yadkhulu min ayyiha sha, ataingizwa katika mlango wote ule atakao. Yani mwenye kutawala wudhuan fa ahsana alwudhu thumma akaomba dua hii, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Tayib, na hii angalia imekuja mutlaqa, ma min ahadin yatawadda fayusbiru alwudu. Kwa hivyo haikuhusisha ya kwamba ni kutawadha kuswali au kutawadha kusoma Qur'an au kuswali faridha au kuswali nafila sunna. Na kwa hivyo wakati wote utakapotawadha, ma min ahad minkum min ahad yatawadda, hakusema yatawadda lis-salah, rubama tatawadda liqira'ati al-Qur'an. Naam, fayusbighu alwudu'a, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwab aljanna thamaniya yadkhulu min ayyiha shaa. Akhrajahu Muslim wa Tirmidhi wa zad. Na Imam Tirmidhi ameleta ziada yani fi jami'ihi, wallahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Allahumma ij'alni min at-tawwabin, ya Allah nijalie ni miongoni mwa wale wenye kurejea nyuma, wenye kutubu, wale wanapofanya makosa, wanapofanya maasi, tabu waraja'u ila Allah azza wa jalla. Nawa tayib, tawabin yani kathira at-tauba, wingi wa kutubia. Naam, waj'alni min al-mutatahhirin, na unijalie miongoni mwa wale ambao ni wenye kujitahirisha. Na hii tahara ni amma, tahara ya hadath na tahara ya najasa, tahara aini na tahara ya hisia. Kuna tahara inaonekana, najasa inaonekana, au najasa hisia min ashirki wal kufri wal nifaq, iwe mushirki na kufri na nifaq. Afani Allah wa iyyakum. البحث سيما لم يذكر المصنف في باب الوضوء من الأذكار إلا التسمية عليه في حديث ضعيف. أسمع haikuja katika au hakutaja musannif katika mlango wa wudhu min al-adhkari illa at-tasmiyata alayhi fi hadith dhaif, illa yani haikuleta tasmia illa katika hadithi ambayo ni dhaif. Waqad qala Ahmad ibn Hanbal, na Imami Ahmad anasema la a'lamu fi tasmiyati hadithan sahiha, sijui katika tasmia ay kusema bismillah hadithan sahih. Amma dhikru shahadatayn, amma kutaja ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu inda tamami alwudu'i Wakati mtu ashamaliza kutawadha, naam, faqad sahha fiha ma akhrajahu Muslim, imesihi hadithi ambayo inda Muslim kama ilivyotaja musannif. Fa wa amma ziyada, amma hii ziyada Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ziyada ya nani? Ya Tirmidhi. Faqad qala at-Tirmidhi ba'da ikhrajihi, asema Tirmidhi baada ya kuitaja ziada hii, qal fi isnadihi ittirab, yani kuna mgongano katika sanad ya uradi huu. Wala shakka anna sadra alhadith, na hapana shaka ya kwamba mwanzo wa hadith ile iliyokuja inda Muslim thabitun fi sahihi, imethibiti katika hadithi sahih kama sahih inda Muslim biduni hadhihi ziyada, bila hii ziyada. وقد روى هذه الزيادة أيضا، na alipokea hii ziada Allahumma ij'alni min at-tawwabin al-Imam al-Bazzar na al-Imam at-Tabrani fi al-Awsat min tariqi Thawban. Kadhalika alipokea ziada hiyo Ibn Majah hadithi Anas. Wa amma ad-du'a 'inda kulli 'udhwin, amma dua ya kila kiungo. Kadima tulikuwa tukisomeshwa ya kwamba mtu anapotawadha kuna dua kila kiungo. Mfano anapokuosha uso, Allahumma bayyid wajhi yawma tabyaddu wujuhu wa taswad wujuh. Shasikia hii? Tukisomeshwa kadima yani. Na anapoosha mkono akulia, Allahumma ati kitabi biyamini. Na anapoosha mkono wa kushoto, Allahumma la tati kitabi bishimali. Ukija katika mashu ar-ra's, Allahumma harrim jasadi au sha'ri min an-nar. Wa hakadha. Ikija miguu, Allahumma thabbit qadami yawma tazillu al-aqdam, wa hakadha. Na kwa hivyo adhiya kama hizi wanapoosha udhwan kila kiungo, falam yasihu fihi hadith, hakuna hadith, lam yathbut ya kwamba mtume alikuwa kila anapoosha uso asema hivi, mkono asema hivi, akitia maji mdomoni na puani asema hivi, wa hakadha. Waqad rawa Abu Daud, na alipokea Abu Daud an Uqba ibn Amir, kutoka kwa Uqba ibn Amir qal kunna ma'a Rasulillah sallallahu alayhi wasallam khidama anfusina natanawabu ar-ri'aya, ay ri'ayata ibilina, yani tukihudumikia kufanya khidma na tukipishana katika kuchunga ngamia. Fakanat alayya ri'ayat al-ibil farawahtuha bil-ashi, ikawa sasa ni zamu yangu sasa ya kuchunga, nikaipeleka jioni. Faadraktu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhutubu an-nasa, nikamkuta mtume anawahutubia watu. Fasami'tuhu yaqul, nilimsikia akasema, ma minkum min ahadin, hakuna mmoja wenu atakaye yatawadda, atakayetawadha, fayuhsinu alwudu'a, kisha akatawadha vizuri kabisa, thumma yaqumu wa fayarka'u rak'atayn yaqbal alayhima biqalbihi wa biwajhihi illa qad awjab, yani akasali rakaa mbili akaelekea uso wake kwa Allah na moyo wake, yani khalisan lillah, naam, illa qad awjab, isipokuwa yani amestahiki ama imemlazimu nini? Janna yani. Faqultu bakh bakh ma ajwada hadhihi, yani ma ajwada hadhihi, kwamba ma akram, ukarimu ulioje, ubora ulioje, yani mtu akitawadha kasara mbili unaingia peponi. Faqala rajulun min baini yadi, yani akawa kuna bwana mbele yangu akasema, allati qablaha ya Uqba ajwad minha, yaliyosema kabla ya haya ni ajwad kuliko haya. Bwana yuko mbele yangu, mimi niliposema yale aliyesema labda kasikia yule bwana asema allati qablaha ajwad minha. Fanadhartu fa idha huwa Umar ibn al-Khattab, nikageuka au nikatazama nikamkuta ni Umar. Faqultu ma hiya ya Aba Hafs, ni kitu gani hicho? Qala innahu qala anifan qabla an tajia, mtume amesema kabla hujaja, ma minkum min ahadin yatawaddau, hakuna mmoja kati yenu nini atakayetawadha, fayuhsinu alwudhu'a, akatawadha vizuri, Thumma yaqula hina yafraghu min wudu'ihi, kisha akasema baada ya kumaliza wudu, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwab aljannati ath-thamaniya yadkhulu min ayyiha sha au min ayyuha sha. Ataingia, atafunguliwa milango minane ya pepo na ataingia katika mlango wote kwenye milango ya pepo atakao. Kisha baada mtume kusema haya ndo akasema kwamba na mwenye kutawadha akasali rakaa mbili, yuqabbilu alayhi ma biqalbihi wa wajhihi illa qad aujab. Na hii hadithi inatupa nguvu kitendo alichokuwa akifanya nani? Bilal, kwamba Bilal ibn Rabah radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa kila anapotawadha usiku au mchana anasali rakaa mbili. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisikia nyayo zake ziko peponi, zile khutuwati zake anatembea. Mtume akamuuliza, ni kitu gani ambacho wewe ulichokuwa ukifanya unatarajia mpaka wewe nikasikia sauti ya nyayo zako kwenye janna? Asema sijatawadha usiku wala mchana illa husali rakaa mbili. Kila anaposhika udhu basi huwa anasali rakaa mbili. Ni mazito haya, wallahi ni mepesi, lakini sisi hakikatan huwa mara nyingi tuna mughafala, na sheitani ndiye yuko mbele anayetuzuia, anatuzuia katika mambo ya khairi, anatufungia milango ya khairi. Nasallallahu salama wal afia. Usikose fursa hii adhima ukatawadha usiku au mchana, salli rak'atain lillah, ukasali lillahi subhanahu wa ta'ala. Hata ikiwa wewe umetawadha usome Qur'an, salli rak'atain. Tayib, ma yufiduhu alhadith, ay miongoni mwa fawaid alhadith istihbab dhikru ash-shahadatayn inda tamam alwudu. Ni mustahab kwamba ukitawadha, naam, useme ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam, tafadhal.
باب المسح على الحفين. عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ فأهويت لأنزع حفيه، فقال: دعهما فإني أدخلتهما طاهرتين، فمسح عليهما. متفق عليه.
Ahsant, barakallahu fik. Baada walillahi alhamdu kumaliza mlango wa wudhu, musannif rahimahullah ameleta babu almashi ala alkhuffain, mlango ambao unaotufundisha masala ya kufanya mashi juu ya khofu, almashu ala aljawrab, kupakusa khofu. Na khofu ni zile ambazo huwa zatengenezwa kwa ngozi ambao mwanadamu anaweza kutembea nazo, na ahlul ilmi qasu alaiha madha biljawrabain, wakazikisia kwa hizi socks ambazo tunazovaa, bisharti ziwe zimekuwa satir, imestiri miguu na imestiri macho mawili ya afwan, imestiri kaab, kisigino, satar al-ka'bayn, na imestiri al-ka'bayn. Tayib, kadhalika yani imestiri vijicho viwili, vijicho viwili, yani satara al-qadam wal-ka'bayn. Tayib, na iwe kadhalik waweza tamshi alayhi, waweza kuitembelea, yani socks la shaka itachafuka, lakini mumkin tamshi alayhi. Falhasil, na awe ameivaa yule aliyevaa zile khof au ile soksi zikiwa zenyewe ni tahara, na yeye mwenyewe alikuwa ala tahara, ay ala wudhu'in. Yani unapotaka wewe baadaye kutia nia ya mashu, la budda wakati unapotawadha uwe yani kabla hujavaa uwe umekuwa umetawadha, uwe umekuwa umetawadha, na alafu uvae. Kisha udhu wako ukitenguka, Imma biqada'i alhaja au bikhuruji arrih mathalan, au kutoka na upepo. Wakati unapotawadha huna haja tena ya kuzivua. Na tumewekewa ya kwamba khawfain lilmuqim, kwa yule ambaye yuko nyumbani si msafir, waweza kuvaa yaumun wa laila, yani usiku na mchana, yani siku nzima. Lakini lau siku ya pili wataka tena kuvaa, la budda min khal'ihi, uzivue utawadhe, thumma talbas, alafu baadaye ukitaka kufanya masi tamsa alayhi. Ama kwa musafir ni thalathat ayamin, siku ngapi? Siku tatu. Kwa musafir ni siku tatu, yani mchana na usiku. Ukishamaliza thalathat ayyam, baada dhalika ukitaka tena kuendelea kufanya mashi, la budda ni min ghasli rijlain, la bud ni katika kuwa ni uoshe miguu, maana utuvue uoshe miguu kisha uvae, alafu baada dhalika waweza kuvaa tena thalatha layali. Kwa hivyo haya biikhtisari ndiyo masala ya khof. Na masala ya khof yamethibiti katika hadithi za Mtume qaulan wa fi'la, qaulan wa fi'la, kimaneno na kimatendo. Naam. Qala, hadithi ya kwanza ni hadithi ya Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu. Qala, asema kuntu ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, ay fi safarin, katika safari. Na hii safari ilikuwa ni ghazwa Tabuk. Hii safari ilikuwa ni vita vya Tabuk, na ni baada ya kushuka aya ya suratu Al-Maida, ay ayatul wudu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila as-salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq, ila akhir al-aya. Ilikushuka baada ya hapo. Tayib, qal faahwaitu lianzi'a khuffaihi, yani nikainama nikanyosha mguu wangu nikataka nimvue zile hofu, nikataka nimvue zile hofu ili apate kutawadha. Faqala da'ha au da'huma, Mtume akamwambia ziache. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, kwa sababu mimi nilimezivaa zikiwa tahara. Famasaha alayhima, Mtume alipofika wakati kwa hivyo kuosha miguu, akataka kumvua, akamwambia ziache, kisha akafanya mashi ala khuffain, akapakusa juu ya zile khuf mbili. Naam, afwan. طيب، قال المصنف رحمه الله، هي حديث متفق عليه. أسمى أخرج البخاري ومسلم هذا الحديث. إمام البخاري ameipokea hadithi hii kutoka kwa Mughira bin Shu'ba kwa lafdhin, kwa tamko inayofuata: kuntu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam dhata layla fi masir faafraghtu alayhi min al-idawa. Asema nilikuwa pamoja na Mtume kwenye safari, kama tulivyosema ni katika safari ya ghazwati Tabuk. Naam, faafraghtu alayhi min al-idawa, yani nikatia chombo maji, fa nikamsogezea au nikamtilia. Faghasala wajhahu, Mtume akaosha uso wake. Waghasala dhira'aihi, akaosha na mikono. Wamasaha bira'sihi, kisha akafanya mashu ras. Thumma ahwaitu lianzi'a khuffaihi, kisha nikainama nikataka kumvua zile hofu. Faqala da'huma, Mtume akamwambia ziache. Fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, kwa kuwa mimi nimezivaa zikiwa tahara. Famasaha alayhima, akafanya nini? Akapakusa juu ya zile hofu, akafanya mashi ala alkhuffain. Wali Abi Daud, na katika lafdhi ya Abi Daud fi sunanihi alimwambia da'i alkhuffaini, acha hizi khuffain, fa inni adkhaltu alkhuffain alqadamain wa huma tahiratani, na mimi kwa kuwa nimevaa hizi khofu kwenye miguu zikiwa tahara. Famasaha alayhima.
Waqad rawa hadithu albab, na alipokea hii hadithi ya mlango huu anil Mughira, kutoka kwa Mughira, min 60 tariqan, yani kwa njia 60. Wanaqala Ibn al-Mundhir, na amenukulu amepokea Imam Ibn al-Mundhir anil Hasan al-Basri, kutoka kwa Hasan al-Basri min a'immati at-tabi'in wa kibari at-tabi'in, qala hadathani 70. Nani anasema? Hasan al-Basri rahimahullah, wamenielezea wamenihadithia 70 min ashabi rasulillah, masahaba 70, annahu kana yamsahu ala al-khuffain, kwamba mtume alikuwa akifanya mashi juu ya zile khofu zake. Wa hadithu al-Mughira kana fi ghazwati Tabuk kama dhakarna, naam, wa hiya baada ayati al-Maida, imeshuka baada aya ya Maida ambayo هي آية الوضوء والتي توجب غسل الرجلين, ambayo aya inaonesha wajib wa kuosha miguu miwili. Waqad rawa an Jarir al-Bajali, waqad rawa, na alipokea kutoka kwa Jarir al-Bajali annahu lamma rawa annahu raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amepokea kwamba alipomuona Mtume alayhi salatu wassalam yamsahu ala khuffaihi, akifanya mashi juu ya khufu. Qila lahu, aliulizwa hal kana dhalika qabla al-maida au ba'daha, je, hii ilikuwa kabla haijashuka aya Maida au ba'daha? Qala wa hal aslamtu illa ba'da al-maida. Naam, Jarir akasema je, kwani mimi nimesilimu illa baada ya kushuka ayatu al-Maida? وقد صح هذا الحديث ولا معارضة بين أدلة غسل الرجلين والمسح على الخفين، ولا hakuna mgongano baina ya dalili ya kufanya mashi juu ya khofu na kuosha miguu, lianna adillata alghusli fi man laysa alayhi khuffani, dalili ya kuosha ni kwa yule ambaye hakuvaa khofu. Ala annahu qad quri'a naam wa arjulikum biljarri, kwamba imesoma qiraa arjulikum, si tunasoma wa arjulakum bilfathi, famsahu biruusikum wa arjulakum, naam, lakin ala qiraa wa arjulikum biljarri atfan ala almamsuhi, naam, wa huwa ar-ra's, ikifanywa maatufu ikichanganywa na ile mashi ya kichwa. Fayuhmalu ala almashi ala alkhuffain, kwa hivyo inabebwa juu ya kwamba mashi ala alkhuffain kama bayanathu sunna. Waqad ashara alhadith, na imeelezea hadithi ila dharurati lubsihima ala tahara, kwamba ni dharura muhimu kwamba unapovaa khof na unanuia kufanya mashi uwe ulikuwa na udhu na zenyewe zilikuwa tahara. Wa in kana almawsufu bitahara huna huma alqadamani, na ikiwa mausufu kwamba tahara ni miguu, fasayati fi hadithi Abi Bakra, itakuja hadithi ya Abi Bakra. Abi Bakra ismuhu Nufai'u ibn al-Harith. Naam, wa Anas at-tasrihi, kuelezea kwa uwazi kabisa kweupe, bishtirati libsihima ba'da alwudu, kwamba ni sharti unapovaa khof huo umetawadha. Tayib, miongoni mwa fawaida ya hadithi anna almasha ala alkhuffaini mashru'un, kwamba kufanya mashi juu ya khof ni amrun mashru', lipo katika sheria na tunaruhusiwa shar'an. Wa annahu yushtaratu, na ni sharti an yakuna alkhuffani, kwamba zile khofu mbili qad lubisa ala tahara, aliyevaa khuf awe amezivaa akiwa yuko kwenye tahara. Naam, fadhal.
وللأربعة عنه إلا
Illa
النساء.
ايوه بفتح النون وليس بكسره. نعم.
طيب، أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح أعلى الخف وأسفله، وفي إسناده ضعف.
طيب، وللأربعة، الأربعة هنا يعني أصحاب السنن إلا النسائي. Kwa hivyo watakuwa ni wangapi? Watatu. Lakini imekuja arba kwa sababu alghalib. Wakiwa wamesema wamekuja watu wa Wanne illa mmoja, sio? Maanisha watatu. Manake wanne pungua mmoja, waliokuja ndio wengi. Lakini huwezi kusema jaa الثلاث إلا الرابع، au jaa alwahid illa الثلاث, amekuja mmoja ila watatu. Haiwezekani istithna ya wale ambao ni kidogo, lakini lao ndio wengi. Naam, naam. طيب، au jaa لا لا لا، نعم، جاء الواحد إلا الثلاث، أو جاء الأربع إلا الثلاث، ما يجوز، لا يجوز. نعم، لكن unaweza kusema jaa الأربع إلا الواحد. نعم. إذا وللأربعة عنه isipokuwa Imamu An-Nasai asema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam masaha a'la al-khuf, masaha a'la al-khuf, amefanya mashi juu ya khuf wa asfala na nini na chini. Kwa hivyo amefanya mashi juu na chini, lakini hadha alhadith dhaif, dhaifun. طيب، قال هذا الحديث ضعيف وقد ضعفه وميضوفش أئمة الحديث بكاتب المغيرة. نيتكوجا حديث علي عند أبي داود أمبوني سند حسن معارضا هذا الحديث، وإذ قد ثبت ضعف هذا الحديث ما دام حديث ضعيف فإنه لا يكون صالحا للاستدلال، kwamba ufanye mashi juu na chini. Naam, la. طيب، تفضل حديث علي.
وعن علي رضي الله عنه قال: لو كان الدين بالرأي لكان أسفل الخف أولى بالمسح من أعلاه، وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يمسح على ظاهره خفيه. أخرجه أبو داود بإسناد حسن.
أحسنت. طيب، قال وعن علي رضي الله عنه، أي علي بن أبي طالب، قال سيما لو كان الدين بالرأي، وهذا الحديث رد على أهل الرأي، wale ambao yuqaddimuna al-ara ala an-nusus, wale wenye kutanguliza rai za shuyukh na ulama juu ya hadith. Naam, asema law kana ad-dinu bir-ra'i, lau ingelikuwa dini huenda kwa mawazo ya watu na afkari, mimi naonelea hivi, wewe nani? Ha? Hakuna rai katika dini ya Allah ikiwa dalili ipo. Ikiwa dalili ipo, itakuwa rai ni ile rai ya yule alim katika istinbati al-ahkam inda muaradati al-adilla. Sawa, aelezee ufahamu wake juu ya ile hadith. Naam, in kana aliman mujtahidan, ikiwa ni msomi aliye na ijtihad, lakini ammi, ambaye mtu wa kawaida, laysa bialim wa laysa bitalib ilm, wacha yeye kwamba yeye si alim, hata si.